Zikiwa zimebaki takriban siku 27 kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28, siku ya Jumatano mwaka 2020, uchaguzi mkuu wa Tanzania, wabunge, rais pamoja na madiwani, kila mmoja amekuwa akizungumzia kuhusiana na masuala ya uchaguzi, kuhamasisha watu kujitokeza kupiga kura ili kuwachagua viongozi ambao wataweza kuongoza katika serikali ambayo inakuja. Na kama unavyoona kila mmoja anakuwa na jukumu lake, lakini leo Kariakoo tumekutana na Mzalendo. Kama unavyomjua Mzalendo amekuwa na vitu vyake fulani hivi, na huku amekuja tofauti kabisa. Amekuja na njemba zimembeba na nini kifalume fulani hivi, na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na nini amekilenga na kwa nini Kariakoo na kwa nini ameamua kubebwa kifalme na kwa nini ameamua kuhamasika kwenda kuhamasisha Watanzania kwenda kupiga kura kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28. Na tayari tumeshaanza. Leo ni siku ya kwanza, leo ni tarehe 1 Oktoba, bado siku 27 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, siku ambayo kila Mtanzania aliyotimiza umri wa miaka 18 atapiga kura kumchagua rais, mbunge wake pamoja na madiwani, kuichagua serikali mpya ambayo itaweza kuwaongoza. Mzalendo, mambo ni aje?
Salama kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Tumeona ulikuwa na waandishi, bila shaka umezungumza mengi sana. Labda kwa ufupi tu, ni kwa nini uliamua kuhamasika na kufanya kitu kama hichi?
Mimi nasema mapenzi yangu na moyo wangu mimi mpo ni kwa ajili ya Tanzania. Mimi moyo wangu, mapenzi yangu, ninapoona kitu fulani ambacho mimi naweza kukielewa, natamani pia wananchi wenzangu waweze na wenyewe kukipata. Kama unavyoona kwamba hichi ni kipindi cha uchaguzi, kila chama, kila mgombea wa chama chochote hana maneno mazuri kiasi kwamba kama mwananchi unaweza paka hata ukachanganyika kwamba ni kiongozi gani ambaye mimi namtaka. Kwa mimi nikaona kwamba naweza nikafikishia jambo. Tumeona wafalme tukiwanyanyua, wafalme wakiwa wananyanyuliwa, lakini sio mfalme akiwa amembeba nani? Mwananchi. Nikatengeneza hamasisho, hawa ni wafalme, ni wafalme wanne wamekaa huku na huku wakinibeba mimi mwananchi wa kawaida. Huyu aliyebebwa hapa juu, huyu ni mkulima, huyu ni mvuvi, huyu ni machinga, huyu ni mwananchi mwenye maisha ya chini.
Kwa tafsiri hiyo, ina maana kipindi cha uchaguzi wananchi ndio wanageuka kuwa wafalme na mfalme anageuka kuwa mtu wa kawaida kabisa ambaye anawanyenyekea wananchi. Ama ulikuwa unamaanisha?
Hapana, kwamba hawa wafalme wamesimama kama viongozi, kama ambavyo wameweza kunibeba, ndio viongozi ambao tunawataka katika kipindi hichi cha uchaguzi, viongozi ambao wataweza kutubeba na kutunyanyua sisi katika hali yoyote. Kama unavyoona hawa ni wanne wote wamekuwa na ushirikiano na mshikamano kuweza kuhakikisha mimi huku juu sidondoki. Kwa hiyo hata viongozi ambao tunahitaji viongozi ambao wao watakapochaguliwa watakuwa ngangari kutunyanyua sisi na kutufikisha sehemu ambapo tunafika. Kwa sababu hawa wakilegea tu hata mmoja, mimi wa juu nafanyaje? Ndadondoka. Na ndio viongozi ambao tunawataka. Na ili tuwapate lazima tupige kula. Lazima tupige kula ili tuweze kuwapata viongozi wa namna hiyo. Bila kupiga kula, mimi mwananchi nitabaki chini tu, kwa sababu sitampata kiongozi ambaye mimi namtaka, nitapata kiongozi ambaye ni mbovu.
Okay. Kwa hiyo tarehe 28 unawaambiaje sasa wananchi kwa ujumla, vijana ambao mara nyingi ndio wako huku?
Tarehe 28 tujitokeze, tusifanye makosa, tusichukulie poa kabisa, tujitokeze, twende tukapige kula ili tuweze kupata viongozi ambao watatunyanyua sisi wananchi wa Tanzania. Oktoba 28 usifanye makosa, jitokeze, nenda kapige kula.
Tuko Kariakoo na nimekutana na kuna dada hapa wafanya biashara, na bila shaka wanaendelea na harakati za kuweza kulipeleka gurudumu la maisha mbele, lakini tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 28, bado siku 27 tu. Wewe ni binti, tunakuona unahangaika huku. Uko tayari kwenda kupiga kura? Umeshahamasika ama bado uko nyuma nyuma?
Niko tayari kwa kweli, kwa sababu kupiga kura ndio chanzo cha maendeleo.
Okay.
Yes.
Okay, unawaambiaje sasa vijana ambao bado wako nyuma nyuma hawajaamua kufanya maamuzi kama haya?
Unajua vijana wengi wanaamini kwamba miaka 5 iliyopita walipiga kura, lakini pengine wanaona mambo bado, maendeleo bado, lakini tusikate tamaa, tuendelee kupiga kura kwa sababu hatuwezi jua miaka 5 ilikwisha kupita, kuna mambo yamefanyika, pengine kuna mengine bado hawajaridhika, lakini tukiendelea kupiga kura tunaweza tukapata mwingine ambaye atakuja kukidhi mahitaji ya vijana. Kwa hiyo tusikate tamaa. Kuto kupiga kura sio sababu ya kusema kwamba Sio jibu kwamba litafanya mambo yaende sawa. Kupiga kura ndio anafanya mambo yaende sawa. Kwa hiyo wakisema kwamba wamesusa tupige kura kwa sababu tulipiga kura miaka 5 iliyopita lakini bado mambo hayajafanyika, hapana, tuendelee kupiga kura. Mungu atamuinua mtu mwingine kwa sababu wale waliopita wamekwisha kupita. Kwa watakuja wengine ambao watafanya kile kitu ambacho kijana anataka afanyiwe na viongozi.
Okay, sasa unaitwa nani?
Gladness.
Okay, kupiga kura bana, kuna umuhimu mkubwa sana. Wewe umuhimu wa kupiga kura unaujua ni nini? Ni upi?
Kwa kupigwa kura ninavyojua mimi, kumpigia kura yule anayefaa kuingia madarakani. Jinsi ninavyofahamu mimi, kumpigia kura yule anayefaa kuingia madarakani.
Umejipanga kupiga kura tarehe 28?
Nimejipanga vizuri sana.
Kuchagua viongozi unaowataka?
Kuchagua viongozi naowataka na wanaendesha nchi vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay, unaitwa nani?
Sharafu Yahaya.